Miriam Ras anasema they both have to agree. Maybe there is a reason why the wife is not ready for a child. Ulikuwa ulizia sababu, Mwamkondo. Miriam anatuambia it could be sickness or maybe wako na mtoto mwingine ambaye hajakomaa kiumri, so many other reasons. Lazima waelewane. Ndoa njema ni kuelewana, sio udikteta.
Ngoja niwape kisa kimoja kabla uendelee mbele, Kamche. Kuna familia ya mtu na mume wake, na mke alikuwa mshindani sana kupata mtoto, na kiafya wote wako sawa. So huyu bwana akawa na ile ari pia, mimi nataka kujulikana kule, mimi ni baba, mimi ndio fahari.
Niitwe baba, kitu muhimu.
Yule bana kama nilivyokuambia Kamche, twala na twanywa katika pitapita zake akapata wakupata, alipata wakupata, marafiki zake wakajua, akazaa naye. Sasa siku moja akafanya makosa huyu bwana, kenda tembelea mtaani kule na ule ule mke wake ambaye hataki kuzaa. Wakaonana na ule bibi bana. Huyu mtoto wa Mwamkondo mbona nkuwa mkubwa hivi? Aliyekataa kuzaa aliomba talaka hapo hapo. Omba talaka nini na ulikataa kuzaa? Mwenzako akaenda dhihirisha kama mume kule.
Kwa hivyo wataka kudhihirishiwa kama nyinyi waume.
Sasa utajua bila hivyo Kamche atajuaje?
Ngoja, kuna ile.